Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tukiwa katika somo la kukuandaa uwe mzalishaji kwa ajili ya kujenga uchumi binafsi, jambo ambalo litalopelekea baada ya wewe kuwa vizuri kiuchumi, swala hilo litapelekea dola inufaike. Dola, jamii itanufaika na swala hilo kwa kuwa utakuwa wewe sio tegemezi, na ufakiri na umaskini utakuwa hautudhihiri katika jamii ikiwa sote tutakuwa hivyo. Tumeshaelezea aina za ufakiri. Leo hii tunaingia katika hatua nyingine, athari za ufakiri. Tukisema athari, kichwa cha habari athari kina taswira mbili. Kuna athari iliyo nzuri na athari iliyo mbaya. Mfano, tukisema athari za kilimo, kilimo kina athari mbili. Kuna mambo ambayo kwamba athari mbili zinathubutu na kuna mambo mengine ambayo kwamba athari mbili zinaweza zisithubutu. Tukisema athari za kilimo ni nini? Kuna nzuri na mbaya. Athari za kilimo ambazo ni nzuri ni kwamba utajimudu, utakuwa hukosi kula yako ya kila leo. Ndio athari nzuri za kilimo. Na mwanao shuleni unaweza ukampeleka, ukamudu kumlipia ada na matibabu. Ama tukizungumzia athari mbaya za kilimo, ni ile hali ya kwamba watu wengine wamelala, wewe ndio waamka waenda shambani. Watu wengine wamepumzika, wewe ndio kwanza mvua yanyesha na unaenda shambani. Wale wengine hawakwenda. Kwa nini? Sababu waliona hiyo ni athari mbaya. Haya, tukirudi hapa kwenye swala la athari ya ufakiri, kiuhalisia ufakiri hauna athari nzuri, una athari mbaya tu. Nani kati yetu anaweza akatupatia mfano wa athari mbaya ya ufakiri?
Kuumwa kukosa matibabu.
Na
Na kuumwa kukosa matibabu.
tunashukuru kwa mfano huo. Umaskini una athari mbaya. Kuna watu leo hii wameshindwa kusoma shule kwa kuwa tu ni maskini. Kuna watu leo hii wamekosa kwenda matibabuni kwa kuwa wao tu ni maskini. Hivyo umaskini unazo athari zisizo nzuri. Hapa tutaziashiria baadhi ya athari hizo ambazo hudhihirika haraka katika jamii. Andika kichwa cha habari, athari ya umaskini katika jamii. Athari ya umaskini katika jamii. Athari za umaskini katika jamii. Teremka chini, tunatanguliza. Kama tulivyofungua somo hili, tumeshaanza tayari. Kama tulivyofungua somo hili kwa kusema kwamba umaskini ni jambo lisiloepukika, watu wanaishi nalo zama na zama. Andikeni haraka, yapo mengi ya kufanya. Kuna mambo ya binafsi na mambo ya jumla jamala. Hapana budi kuzielezea athari mbaya zinazotokana na umaskini. Koma. Tukiwa na lengo la kukutanabahisha wewe shekhe, hapa tupo madrasa, ili utapozitambua hizo athari unaweza kufanya juhudi za kimakusudi zisije zikakupata. Nazo ni kama zifuatazo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwema, alhamdulillah. Za huko mumeamkaje huko? Pole na machovu. Bwana harusi ya jambo. Bwana harusi ya jambo.
Bwana harusi ya jambo yuko hai.
Asante.
Najua tena.
Yupo hapa hapa anafurahia.
Allah aweke wepesi.
Sasa vijana waje chakula.
Aha. Wanakuja inshallah.
Haitham hajambo?
Hajambo, alhamdulillah, anaendelea vizuri.
Alichoka sana.
Ah, sijamuona kuchoka. Hata siamini kama alifanya kazi. Sababu unaona resi zake ni zile zile za kawaida.
Alifanya kazi alichoka.
Ala. Basi atakuwa na nguvu zilizokuwa sizo kawaida, sababu nimeona hakuna mabadiliko yoyote katika utendaji wake.
Japo alikuwa anakaa kinyonge nyonge, nikamwambia changamka, alikuwa anafanya kazi.
Ni jambo la hiyo hali kwa kuwa amekutana na watu mara kwanza hawajui, hawamjui.
Tofauti.
Lakini ukimkuta na watu ambao wanajuana nao hau hivyo, anakuwa ni mchangamfu kuliko hata utavyofikiria.
Sio mbaya, kazi yake
Allah aweke wepesi. Asante sana.
Kwa hiyo waje tule chai hapa.
Wanakuja sasa hivi inshallah. Shukran, asalamu alaykum. Kuna fursa ya chai huko, mwende mtuchukulie chai.